Sio motivation speaker wao.
Bana, kuna wananchi hapa, wananchi mnamzungumziaje Mchome kwanza?
Mtu safi.
Eh?
Kwa kweli.
Shabiki wa kweli.
Mtu safi, mshabiki kwa kweli wa mpira. Anachokiongea Mchome ni kweli tu.
Wanasema wa upande wao kule wanakataa, wanasema hapana, huyu sio mtu safi.
Hawezi kujua hilo, sisi ndo tunajua kabisa Mchome ni Simba damu. Hatujaanza kumuona leo wala jana wala juzi. Unajua, sikiza, unapoongea ukweli lazima watu wakupinge. Kila siku wao wanataka uongee ujinga ujinga, uwe nyuma yao wasapoti ujinga. Mchome anachokiongea ni kweli. Umeelewa? Nakukumbusha kidogo. Wakati Yanga inafanya vibaya kimataifa, nilishawahi kuwasalimia Simba, ni mimi hapa. Niliwapa support kubwa sana kwa sababu alifanya vibaya. Baadhi ya watu wakasema mimi ni Simba, lakini mimi ni Yanga.
Simba,
Kwa hiyo unapoongea ukweli lazima matatizo yakukute. Umeelewa? Mchome ni Simba damu.
Asante. Bana, wewe unamzungumziaje?
Kwanza mimi nashukuru Mungu. Mchome anaongea kitu kizuri. Na vile vile kuna kitu nimekiona leo.
Oh, tuendelee tu.
Kuna kitu nimekiona leo. Simba akitaka kwenda Champions League anatakiwa mechi ya mwisho ashinde 9-0. 9-0. Niulize kwa nini? Azam ana goli 40. Kafunga goli 40. Simba na goli 32. Kwa hiyo mechi ya mwisho inabidi Simba ashinde 9-0, asiruhusu goli.
Bana Mchome, tumalizie na hii hapa sasa.
Okay.
Nini neno lako la mwisho kwa wananchi, lakini pia kwenye sherehe za ubingwa kesho hapa kuna supu?
Mimi niwaambie tu wananchi kwamba kwenye burudani Mchome nipo. Naombeni jamani msichoke. Naombeni muendelee kunisupport. Jamani, kesho tutakuwa wote kwenye supu. Kwenye supu siwezi kukosa. Lakini pia nipende kuambia pia wana Simba wenzangu. Jamani, msemaji anatuingiza chaka. Mimi bado na msemaji bado linaendelea.
Sogea hivi katikati.
Msemaji wangu bado anaendelea kutuingiza chaka.
Kwa nini?
Bado anaendelea kuwafanyia motivation watu wa Yanga.
Shusha simu kidogo hivyo.
Mwisho wa siku kesho supu inaliwa tena hapa. Aliwafanyia motivation game ya kwanza wakati wa tano, amekuja kumfanyia Aziz Ki mbakiza kamba tu kwa mfungaji bora. Mimi niwaambie dhahiri shahiri, msemaji wangu ni mwananchi mwekundu.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Pamoja.
Kimo hichi. Kimo hichi, kimo hichi. Kimo. Kwanza ashaitwa Mchome huyu mtu. Oye.
Yes.
Umetokea nani? Same hiyo, Milimani.
No, of course, yes.
Unaona?
Yeah.
Kimo hichi kinadhihirisha vimo kwa kule vigumu.
Guys, ladies and gentlemen, ngoja, today I don't want to speak Swahili.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
If you want to speak with Mchome, we must to speak English. I'm so happy. I'm so glad. Yeah. Leo Bongo, leo Bongo. Yeah, of course. Today was a happy day. We must to say thank you for goalkeeper of KMC for bringing Wanasimba happy and enjoy. Amerudisha matumaini kwenye mioyo ya Wanasimba.
Haya sasa umehamia nyumbani.
No, nachanganya.
Umerudi nyumbani.
Goalkeeper wa KMC ameendelea kuwa moja na ameonyesha mahaba yake kwa kutuzawadia goli la upendo. Ni goli ambalo limetupa alama tatu na kuturudisha nafasi ya tatu kwa uhakika.
Ya pili.
Ya tatu kwa uhakika.
Ya tatu. Azam kashinda tano.
Yaani ile nafasi ya tatu kwa uhakika ni goalkeeper wa KMC. Otherwise tulikuwa nafasi ya nne. Yaani Azam angechukua nafasi ya tatu na ya pili.
Na kuna kitu Mchome, na kuna kitu naongezea. Simba akitaka kwenda Champions League mwakani. Nisikiliza vizuri. Simba akitaka kwenda Champions League mwakani, mechi ya mwisho anacheza na nani?
Na JKT.
JKT. Anatakiwa Simba ashinde 9-0.
Tuhuzunike kidogo.
9-0. Azam.
Kweli Mchome mmepigwa.
Azam. Nisikiliza nikwambie vizuri.
Mwanangu kapigwa.
Nisikiliza nikwambie vizuri. Azam ana goli 40. Simba ana goli 32. Kwa hiyo sasa anatakiwa Simba mechi ya mwisho ashinde 9-0. Azam anatakiwa apate pointi hizi, Champions League anaenda.
Mimi ninachoombea.
Simba akishinda 9-0 wamenunua mechi.
Umesikia kaka?
Kaka, ngoja mechi ya kumalizia. Viongozi wa Azam, interview zangu mnaziona. Azam ni timu kubwa, mmepambana hadi hapo mlipofika. Mimi siwezi kuamini kwamba wameweza kumfunga Young Africans, washindwe kumfunga Geita Gold. Dunia itashangaa. Mpira hauna fair. Kama mna deserve kushinda Azam, msiangalie mioyo ya wanasimba wangapi wataumia. Ili kuitengeneza furaha lazima watu wafanyaje? Waumie. Azam, kiwango chenu tunakijua. Ubora wenu uwanjani unajulikana. Hii ni mechi ya mwisho, ni mechi inaamua nani aende shirikisho, nani aende klabu bingwa.
Shirikisho, kombe la mbuzi.
Unanielewa? Kama Simba tuna deserve msimu huu kwenda shirikisho.
Kombe la mbuzi. Kombe la mbuzi.
Hatutaki huruma ya mtu.
Rekebisha kauli. Rekebisha kauli.
Unanielewa mwandishi? Kama tuna deserve kwenda shirikisho, hatuhitaji huruma Kiwango cha Azam tunakijua.
Ya mtu.
Mimi nitakuwa makini, nitawafuatilia.
Sikiza kwanza. Bango jina.
Siwafichi.
Ndio mdhamini huyo.
Mchezo wa mwisho utakuwa ni mchezo ambao umebeba hisia za watu wengi. Mimi nadhani hadi bodi ya ligi kupanga mchezo muda mmoja ni kukataa upangwaji wa matokeo, kwamba kila timu ishinde kwa quality yake. Kiwango cha Azam mimi nakijua na nitaifuatilia hatua tu hatua.
Wako wawili. Wako wawili.
Guys, Geita Gold hata alale uwanjani anafanya mazoezi, hana kiwango cha kumfunga Azam huyo. Kwa hiyo msimu ujao official Simba shirikisho kombe la mbuzi, tu tunawacheka Yanga.
Sawa.
Mungu. Tu tunawacheka Yanga. Tunaambia oh, Yanga anaenda mashindano ya watoto umitashumta.
Kombe la Mungu.
Sasa umitashumta msimu ujao imegeuka. Kombe zuri, kombe la umitashumta. Mimi sikufichi. Yanga sasa ameenda klabu bingwa, mimi nabaki klabu bingwa. Mimi sio mshabiki wa shirikisho. Tuheshimiane bwana. Mimi mshabiki wa klabu bingwa, mshanielewa.
Timu yako sipo shirikisho.
Mimi sio mshabiki wa shirikisho.
Wewe mbuzi.
Blaza, samahani kidogo. Unajua wanasema hivi, Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Kwa hiyo Simba anastahili nafasi ya tatu, anastahili kucheza shirikisho, sio klabu bingwa.
Bado Mzaramo.
Sawa mjomba? Ni hivyo tu.
Kubali.
Sasa utafanyeje? Yeye utafanyeje? Sasa hivi yani nadhani soka limeamua kuwazilishia Simba kwamba bwana inabidi mfanye hivi ndio mfike hatua fulani. Kwa sasa hivi Simba wanachokistahili ni shirikisho, sio klabu bingwa. Sawa mjomba? Ni hilo.